Mbona vibe dogo mwananchi nini?
Mimi sio mwananchi. Mimi mnyama mwenyewe.
Sasa mnyama mbona unatia huruma, goli tatu hujaridhika nazo?
Unajua siku zote wanasema jirani akiwa na msiba, huwezekaniki jirani yake nao kawa na furaha. Kwa sababu unajua tarehe 8 naenda kumnyonyoa mtu. Ya.
Una uhakika tarehe 8 unatoka?
100%. Yaani Simba kumfunga Yanga sawa sana baba kumuita mwanae kwenye kikao lazima aje.
Simba hii.
Simba hiyo unaiona wewe. Labda wabebwe.
Moto wao mmeuona Yanga jana baba harusi katia mbili.
Ndugu, ukishaona timu, nitajie timu ambayo haijadhaminiwa na GSM ambayo Yanga akatoa suluhu ama kashinda. Taje.
Simba.
Tulijifunga. Hajatufunga sisi tulijifunga.
Mlijifunga.
Hajatufunga.
Si Max alipiga kijili kashindwa kuokoa.
Hapana, hajashindwa. Ule umepigwa Shomari Kapombe kaugusa ukaenda kumgusa mtu kule likaingia goli. Ndio maana alijiandikwa la Yanga. Kapewa nani beki wa Simba. Hizo ni kanuni za mpira. Kwamba ukijifunga goli la
Kwa yeye aliuchukua mpira akaenda kupiga golini.
Ile ni moja ya mbinu makosa kwenye mchezo. Lakini haiwezi kusema kwamba tumefungwa na Yanga.
Ambao Yanga hayo makosa Yanga ndo amewachokonoa chokonoa mpaka mkayafanya.
Tumefunga. Ni moja ya mchezo. Lakini tarehe 8 mimi nampiga mtu vizuri tu.
Mbona ukubali ninachokuuliza?
Sio siwezi kusema nikubali. Nimesema hivi. Mchezo wa kwanza tumejifunga, Yanga hajatufunga.
Mtangazaji alianza kumtaja Max.
Kwamba
Max kapiga na ingia chuma ile.
yule alikuwa katika position, alikuwa na movement ya mpira. Baada ya kupiga ule mpira ukaenda kwa mgusa Shomari Kapombe. Kwa hiyo assist alitoa Kapombe.
Nimekutana na wana Yanga njiani hapo wanasema hizo goli tatu kama amepiga bomu mochwari. Mmekutana na timu dhaifu.
Hivi kati ya sisi na Yanga nani anapiga bomu mochwari?
Ndio wajibu sasa hapo.
Kati ya Pamba na Coast nani mgumu?
Ila mechi ya jana si uliona ilivyo ngumu.
Nimesema kati ya Pamba na Coast nani mgumu? Si Yanga kashindwa kumfunga Lamba Lamba. Si Lamba Lamba si tukadraw naye. Yanga akaenda akapigwa na Nyuki goli 3. Dube hakuwepo.
Alikuwepo.
Aziz Ki nani shemeji yetu wa Mobeto alikuwepo.
Alikuwepo.
Je, Simba tulipoenda kule Kigoma tulimfanyaje? Tukamwambia uwezo kumdhalilisha mtani. Tukamkanda nje ndani. Je, Yanga alimkanda Coast nje ndani?
Anamsubiri, alimfunga mara ya kwanza goli moja.
Goli ngapi? Yanga akapigwa ngapi?
Baleke. Na Costa ona nani?
Ana nani Tabora?
Na Tabora bado. Hawajarudiana.
Alipigwa ngapi?
Alikula tatu.
3 ngapi?
3-1.
Mechi ya kwanza Simba alimpiga Tabora ngapi?
Mechi ya kwanza Simba nimesahau.
Alimkunguta goli 3. Mechi ya pili
1-0.
utasemaje Simba mbovu? Kwa sababu ukimchukua kwanza, kunao kijana anaitwa Mpanzu.
Mpanzu huyo.
Tarehe 8
Wanasema machachari tu yule, hamna hata yoyote.
sio machachari. Tangiaje kwenye ligi yetu. Ndiye mchezaji ambaye ama winga ambaye kachukua muda mfupi kuwa na assist. Nitajie toka Yanga aje Kisinda pale kakaa muda gani kuwa na assist?
Kwa nini umeanza na Kisinda usitaje mtu mwingine?
Kwa sababu yule alikuwa anamuita Kiberenge alafu ni mzee ambao kujiangusha.
Yuko Pacome pale.
Pacome ule mwiba tu.
Kashavunja rekodi yake hata ligi iliyopita.
Mzee wa sindano.
Unamaanisha nini?
Unaelewa. Kwani mchezaji akiumia sana anapigwa sindano?
Si anachomwa akiumia?
Si ndio maana yake, kwani nimesemaje?
Kwa ni mtu wa majeraha.
Kaka, tarehe 8 tukutane.
Kaka utatokea. Mimi najiuliza.
Sema tarehe 8 tukutane.
Ngoja mimi nikutajie mtu, nikutajie mchezaji wa Yanga afu unifananishe na wa kwako.
Kwa sababu ukizungumzia kama Aziz Ki yule tayari ni wa kwetu.
Sawa. Ndio nakwambia Yanga
Tunajua Mobeto kesho kutwa anafanya kazi yake.
golini kuna Diarra pale.
Adiara, lile mwanangu pazia.
Wa kwako keshaumia.
Nikuulize, yule hajaumia. Mbinu. Kaka anaweka dau. Tarehe 8 tunamkuta pale.
Wewe Simba Pacome unamfananisha na nani Simba Pacome?
Labda anaweka benchi.
Unakosa kabisa.
Labda anaweka benchi.
Pacome Zouzoua.
Nasema hivi, labda anaweka benchi.
Mzize.
Mzize yule naweza nikamfananisha labda na Balua.
Mzize na Barua.
Kwa sababu wale ni wazee wa spidi.
Mchezaji anayehitajika
Mzize yule anakimbia alafu anaacha mpira nyuma. Balua naye anaenda anapiga anaacha mpira nyuma. Utanifananisha nani?
Maxi.
Maxi angalau kidogo.
Unamfananisha na nani?
Ingawaje sasa hivi yule naye siwezi kumfananisha na mtu pale.
Kuna wachezaji wanajifunza kutoka kwa Maxi, hujui? Wachezaji wapo Simba pale.
Labda nani wanasema kikosi cha pili.
Si Lastiboni huyo juzi kasema hapa.
Yule sasa unajua yule bado ni sasa kikosi cha pili kwa sababu bado yule ni mgeni alafu kwenye haya mambo hajazoea.
Lakini ukikaa peke yako unakubali moto wa Yanga.
Kiushindani kisoka unaweza ukasema yule ni mpinzani wangu, huwezi kumkataa.
Na unajua kabisa hii timu ni ngumu.
Na ndio maana tuliwaambia hivi, tukutane kimataifa.
Wakashindwa.
Kaka, siku zote mwanaume anaingia vitani arudi. Lakini ukienda vitani ukanyanyua silaha juu, na maana umekubali kushindwa.
Umesalenda.
Ah, umesalenda amri. Yanga kasalenda.
Kwa hiyo na hii ya Mukwala ambapo wanasema kwamba yeye anafunga tu hivi vitimu vidogo vidogo.
Ndio maana nikakuuliza swali, kati ya Pamba na Coast nani timu ndogo?
Kwa ugeni Coastal ni mkongwe.
Ni mkongwe. Na kwa ubora?
Kwa ubora zote ni vilabu vya daraja la kati.
Hapana. Coast ni bora kuliko Pamba. Coast ni mkongwe kuliko Pamba. Na ndio maana nikakuuliza hivi, katika ligi ya Tanzania nitajie timu ambayo haijadhaminiwa na GSM ambayo aliweza kusuluhu ama kufungwa na Yanga.
Si nikutajia ukakimbia.
Hapana, sijakimbia. Ndio maana nikakwambia hivi, Simba tuliifunga.
Ndio mnajifunga mara 4 mfululizo.
Hatuwezi kujifunga mara 4 mfululizo kaka. Kosa la kwanza sio kosa, kosa kujirudia kosa. Tukutane tarehe 8 kwa Mkapa pale.
Mimi nitakufuata ujue ukifungwa mara ya 5.
Baba, usiwe shida. Ukinikosa kwa Mkapa njoo hapa. Hapa panaitwa Machinjioni. Daraja la Simba.
Haina noma.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.